For the public consumption. Gentleman is here.
Kuelekea msimu wa sikukuu kuna mabadiliko makubwa sana upande chati ya kimuziki ya Billboard Hot 100 kwa nchini Marekani. Tumekwisha kuzoea wasanii ambao wanakuwa na album ama kuna nyimbo ambazo ni hits zimetoka, basi kwenye top 10 unakuta zinafanya vizuri sana katika kipindi kirefu, lakini msimu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya huwa kunakuwa kuna mabadiliko makubwa sana, hasa kwa nyimbo ambazo zilifanya vizuri sana zamani, zinahusisha masuala tu ya msimu huu wa sikukuu, basi huwa zinarejea, na hata baadhi ya wasanii wenye majina makubwa ambao wazingatiwe katika nyimbo zingine ambazo wanazitoa, lakini wanapoachia kazi zenye maadhi haya wazingatiwe mpaka kuingia kwenye chati na kuiathiri pakubwa sana. So kuna baadhi ya nyimbo ambazo zimerejea kwenye chati hii ya kimuziki ya Billboard Hot 100 ambazo zinahusisha tu masuala ya sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. So huu ni mjumuisho wa top 10 on Billboard Hot 100 chati mpya ya wiki hii. Nafasi ya 10 ni single inaitwa It's Most Wonderful Time of the Year. Hii ni single ambayo inahusiana na masuala ya msimu huu wa sikukuu. Ni wimbo wa Ann Williams. Snow, single ya SZA imeshika nafasi ya 9. Paint the Town Red, single Doja Cat imeshika nafasi ya 8. Cruel Summer, single Taylor Swift imeshika nafasi ya 7. A Holly Jolly Christmas, single hii ambayo inahusisha masuala ya msimu huu wa sikukuu ya Burl Ives imeshika nafasi ya 6. Nafasi ya 5 ni Last Christmas ya Wham, kazi ambayo inahusisha masuala haya ya holiday imeshika nafasi hiyo ya 5. Jingle Bell Rock, single Bob Helms imeshika nafasi ya 4. Ni wimbo ambao pia unahusisha masuala haya ya msimu huu wa sikukuu. Loving on Me, single Jack Harlow ambao wiki iliyopita ilikuwa ikishika nafasi ya kwanza imeshika nafasi ya 3, yani imeshuka kwa nafasi mbili, huku nafasi ya pili All I Want for Christmas Is You, single Mariah Carey. Kazi iko na miaka 14 tangu kutoka kwake, lakini katika msimu wa sikukuu kama hivi huwa inarejea na kutop up kwenye chati hii kwenye nafasi za juu sana. So imeshika nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza ni Rocking Around the Christmas Tree, single ya Brenda Lee imeshika nafasi ya kwanza. So unaweza kuona ni nyimbo 6 kati ya nyimbo 10 zinazohusisha masuala ya msimu huu wa sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya zimeweza kurejea kwenye chati, na ufahamu tu zitazidi kufanya vizuri na hata kuongoza kwenye top 5 katika msimu huu mpaka kuelekea mwaka unaofuatia. Tusubiri. Hii hapa ni SnS Mjini.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.